Brikicho bantula, brikicho bantula, brikicho bantula, brikicho bantula, brikicho bantula, brikicho bantula, brikicho bantula. Ah, alright. Maridadi, asante sana. Yasemekana kwamba na kueti miaka ya during before Second World War, kabla vita za pili za dunia basi hazijaweza kupiganwa. Kumbe hapa basi bila shaka pale kuna Mjapanese fulani ambaye aliamua kupingana na Buddha, na kwa hivyo akaamua hapa basi bila shaka pale yeye ataweza kuleta nguvu za kishetani ambazo zinajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Hades, nguvu zinajulikana kama vile Hades, na akatengeneza temple, akaanza kutumia basi nguvu za Hades na kufunza watu technique za kihades. Lakini hatimaye baada ya Second World War ilisemekana hapa basi bila shaka pale mambo kama hayo haiwezi kuruhusiwa. Kabla ya Second World War akatengeneza temple ambayo anatumia nguvu zisizo za Buddha, ni nguvu za Hades. Unaona? Lakini hapa basi baada ya Second World War hapa basi bila shaka pale ile Hades temple, kuamini Hades. Hades ni umungu fulani, yani ni ushetani fulani. Hades ni ushetani fulani. Hapa basi ikafungwa na serikali ya Japan. Lakini sasa baada ya Second World War, kumbe sasa Japan inataka kutake over China, na kupepeta wa China imekuwa ngumu kwa sababu ya ile faith wako nayo ya Buddhism. Unaona? Kwa hivyo Majapanisi wakaona ili kuweza hapa basi kuangamiza ile faith, kuweza kuangamiza hapa basi bila shaka pale faith yenye Machinese wako nayo, pengine tu waweza kumchomoa master kama huyo. Mwanzo kuna master kwa jina la Yasuaki Kikurata. Yasuaki Kikurata hapa basi ndiye mwenyewe aliweza kuanzisha ile hali ya kuamini Hades. Unaona? Kwa hivyo serikali ya Japani ilikuja basi bila shaka pale kumwambia iwapo ataweza kuregesha watu waweze kuamini Hades na Hades ikabidiane na Buddhism hadi iweze kumaliza Buddhism, wataweza kumwachilia. Mwanzo yeye alikuwa amewekwa ndani kwa makosa ya kufunza watu technique akitumia nguvu za Hades na kisha anatumia wale watu kama wauaji. Unaona, akawekwa ndani. Lakini ile ile serikali iliyoweza kumweka ndani sasa imemwahidi iwapo ataweza hapa basi kutumia nguvu za Hades kumaliza hapa basi bila shaka pale nguvu za Buddhism itaweza kumwachilia. Na ndio sababu naona serikali ya Kijapan imekuja kumtembelea kwa pale gerezani mzee kwa jina lake original hapa basi Yasuaki Kikurata. Sikiza tena mtazamaji, Yasuaki Kikurata wakati wa zamani alikuwa ametengeneza hapa basi shule ambao hawakuwa naamini Buddha, walikuwa naamini Hades. Hades, na kati ya wanafunzi alioweza kutrain ni kama huyu K28 mwenyewe ndio huyu K28 ni moja kati ya watu walioweza kutrainiwa kwa lile temple la Hades. Tofauti iliyopo ni kuwa hapa basi kwa Hades hamwabudu Buddha, mnaabudu hapa basi kishetani fulani nacho kinajulikana kama vile Hades. Badala ya kuabudu Buddha mnaabudu Hades. Hades sasa ni shetani, na Hades anawafunza namna hapa basi bila shaka pale ya a fight to the death and fight to kill your opponent. Yani lazima upigane basi na mtu hadi umuue. Hiyo ndio tofauti. Unaona? Na akatrain watu wengi sana ikiwemo hapa basi K28. Cheki maneno. Ala, alright. Sasa kwanza cheki ndiyo huyu hapa basi K28 akifanya mazoezi ambayo inajulikana kama vile the 17 seconds of death. Hii technique inajulikana kama vile 17 seconds of death. 17 seconds of death ndio anafanya mazoezi. Kagua. Huyu ni moja kati ya walioweza kufunzwa. Cheki maneno. Ni umeme. Cheki. Anafanya mazoezi. Wa! Haya mazoezi nimeshakufahamisha inajulikana kama vile 17 seconds of death. 17 seconds of death. Wa! Ashalala. K28.
Na tangu master wake awekwe ndani ni miaka 12.
To be forgotten? For our legacy to fall away into oblivion?
I've waited 12 long years.
Nimegoja miaka 12 master. Nikigoja niambie venye tutafanya. Sasa Yasuaki Kikurata alikuja akampata K28. Akamwambia sasa serikali ya Japan imeniruhusu na imenipatia ruhusa niweze kuendeleza hapa basi bila shaka pale mahubiri ya Hades. Lazima tuweze kufungua basi tempo za Hades. Ingawaje mimi sitakuweko, manake hapa basi bila shaka pale mimi bado ni mfungwa. Lakini iwapo mtaweza kufungua hapa basi bila shaka pale tempo za Kihades kila kona na kila sehemu hapa basi bila shaka pale ya Asia, hapa basi mimi nitaweza kuachiliwa. Mwanzo ili Japan iweze kukonka kabisa hapa basi ma Chinese, lazima watu waamini Hades. Lazima watu waamini Hades, the evil death. The evil death. Ile spirit ya kuua ambayo inajulikana kama vile Hades lazima iweze kuabudiwa kuliko venye ambavyo Buddha anaabudiwa. Na kwa kufanya hivyo ndivyo tu ambavyo mimi nitaweza kuachiliwa kutoka gerezani. Kwa hivyo nataka kukupa mujibu. Huu ni wajibu wako. Umake sure Hades ameabudiwa kila sehemu na amekonka Shaolin Temple na Buddhism.
I'll be granted amnesty.
Manake ukifanya hivyo, I'll be granted amnesty. Iko na maana ukiweza kufanya hilo jambo, mimi nitaweza kuachiliwa. Wewe ndio ulikuwa the best. Kabla sijawekwa ndani, wewe ndio ulikuwa mwanafunzi the best. Hapa basi bila shaka pale kwa Temple la Hades. Wewe ndio ulikuwa the best. Kwa hivyo nenda utafute wale wengine ambao nilikuwa ni mwatrain kwa Temple la Hades. Na wakati unawatafuta, utafute mwingine kwa jina la K29. Huyu K29 ndiye alikuwaga mdedri sana pia yeye. Alikuwaga mdedri sana. Na akamwambia sasa huyu priest ndiye ambaye mtaweza kuandamana na yeye. Akamwambia K29 hapa basi mlikuwa mnatoshana nguvu na K29. Kwa hivyo umake sure umemtafuta K29. Mwanzo K29 alipotelea pale kwa Shaolin Temple. Lazima Shaolin Temple iishe. Lazima Buddhism iishe. Na sasa kuwe na Hadism. Hadism ndio nataka iwe. Kuabudu Mungu wa mauaji, wala sio Mungu wa amani.
Is a journalist based in
Akaamua tafuta binti yangu kwa jina la Echo. Echo atakusaidia kufanya hapa basi hili huu uhadism uweze kutambulika. Basi aliweza kufanya kama venye aliweza kufahamishwa. Akatafuta wale walioweza kutrainiwa kwa Hadism, akawatafuta na kisha wakaanza kuitisha machallenge sehemu tofauti tofauti. Venye ambavyo anaitisha watu machallenge na kuwapepeta hapa basi bila shaka pale hiyo yote kawa inaandikwa kwa magazeti. Wanakuja wanaitisha challenge, wanawamaliza. Wanakuja wanaitisha challenge, wanawamaliza. Na inaandikwa kwa magazeti. Kwa hivyo Hadism ikaanza kuwa na nguvu, ikaanza kutambulika sana. Hadism ikaanza kutambulika. Wakijua ni mdedu unakuja unaandikwa challenge. Wanaandikwa challenge, wanamalizwa. Why? The Wrath of Vajra, Taitora Horror Cinema. Wrath of Vajra, Taitora Horror Cinema. Mtazamaji, nataka ufahamu na uweze kuelewa vizuri zaidi. Mishoni ya Hadism ni kumaliza Buddhism. Mwanzo sasa Hadism imeoriginate kutoka kwa Mjapanese. Na Majapanese wanataka kukonka China na Asia yote. Na wanajua Buddhism hapa basi bila shaka pale inaabudiwa sana. Tukuja kumpata sasa naye jamaa starring pia hapa basi kwenye Horror Cinema. Jamaa ambaye sasa bila shaka pale yeye anajulikana kama vile K29. K29 ndiye huyo. Unaona? Ako kwa Shaolin Temple. Ndiye ulisikia Yasuaki Kikurata akisema ati kuna moja alitorokea kwa Shaolin Temple. Pia yeye ni moja kati ya watu waliweza kutrainiwa kwa Hadism. Kwani Hadism ilikuwa namna gani? Wakati wa zamani Yasuaki Kikurata, na unaona pia K29 ana train ile 17 seconds of death. Wakati wa zamani Yasuaki Kikurata alichukua watoto wadogo wengi sana kutoka Japan, kutoka China na kuchomoka Amerika, akawachukua watu wengi zaidi, watoto wadogo, akawatrain hii Hadism. Unaona? Mwanzo cheki kama K29 akikumbuka venye ambavyo aliweza kupigana na brother yake hadi brother yake akakufa wakiwa watoto wadogo. Anakumbuka venye ambavyo alipiga brother yake dondi moja, brother yake basi akagonga ukuta stara kama hiyo.
Hapa basi ikasemekana amekufa. Haya yote K29 anakumbuka. K29 anakumbuka haya yote. Akikumbuka hayo anafanya mazoezi na ako kwenye ile hali hata bila shaka para kufanya mazoezi. Mazoezi inajulikana kama vile ni technique deadly zaidi, inajulikana kama vile basi 17 seconds of death. 17 seconds of death. Aliweza kukuingilia master mkongwe zaidi basi para kwa Shaolin Temple. Wololo yaye aliweza kuingia master mkongwe zaidi basi para kwa Shaolin Temple. Akakuja kubonga na kijana wetu. Na kuna katoto ambako basi ndiye huyu Gefeni woi.
Master said you'd like it.
Ya, hii ni mchanga basi ya kufanya mazoezi ya 17 seconds.
It for 3.
Gafeni ndiko haka kako kwa Shaolin Temple pia kanataka kujua vita. We da wazee waongee. Alright. Master, unaniona namna gani? Acha tuseme kujaribu na jaribu. Lakini bado hujaiva. Kupikwa unapikwa, lakini bado hujaiva. Uko mbali sana kufika kiwango ambacho nataka ufike. Master akamwambia, sikiza, wakati wa zamani wewe kuwa mtoto mdogo, wewe na watoto wengineo kuchomoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, wengine kuchomoka Japan, wengine kuchomoka United States of America, wengine kuchomoka upande wa Turkey, wengine kuchomoka Taiwan, mliweza kuchukuliwa, mkapelekwa, mkaanza kufunzwa design ya kuua, yani ndiyo Hadism. Wakati mlifunzwa Hadism, mlifunzwa tu kuua, lakini master wenyu baadaye alikamatwa na akawekwa ndani na Hadism ikafungwa, ikapigwa marufuku. Mwanzo ilikuwa ni kama kuabudu shetani. Hadism ilikuwa ni ushetani. Lakini sasa Japan inataka kurudisha Hadism. Jamaa wetu akaambiwa Japan inataka kurudisha Hadism. Mwanzo unaona hapa basi Buddhism inafanya Chinese iweze kuheshimika. Unaona? Buddhism inafanya hapa basi China iweze kuheshimika. Na sasa Japan inataka kukonka China.
Even with
Kumbe wana Hadism waliweza kuteka nyara meli fulani ambalo lilikuwa na wanajeshi ambao walikuwa hapa bila shaka pale na kuchomoka sehemu tofauti tofauti. Meli likaweza hasa bila shaka pale kutekwa nyara. Meli ilikuwa na wanajeshi likaweza kukamatwa stara kama hiyo. Wololo yaye. Na kisha baada ya kutekwa nyara ikasemekana hapa sasa linapelekwa moja kwa moja hadi kwa temple la Hadism.
just a
Mwanzo hapa basi K28 ameweza kutengeneza mpaka temple. K28 sasa ametengeneza mpaka temple. K28 ametengeneza sasa mpaka temple. Temple na ambalo hapa basi bila shaka pale ni la Hadism. Wale wanajeshi wengine wamebeba mpaka mapicha za watoto wao, wengine wamebeba mpaka mapicha za watoto wao, lakini all the same wameweza kutekwa nyara basi bila shaka pale na wana Hadism. Mwanzo utastukia basi K28 ametengeneza hapa ukicheki vizuri zaidi basi ametafuta wanafunzi wengi zaidi na akawaingiza basi kwa lile temple la Hadism. Oye, sasa wanajeshi wameweza kutekwa nyara. Wanajeshi wametekwa nyara na moja kwa moja wanapelekwa hadi kwenye temple la Hadism. Walala yaye washalala, wanajeshi wa kawaida manzi, fighters wengine kuchomoka United States of America wamekamatwa. Mwanzo Hadism imekuja kuwa ngumu zaidi, imekuja kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ya hii Hadism kupata nguvu ni kwa sababu walichukua mafaita wao watano wa Dedri. Wanaitisha watu kuchomoka Taiwan challenge, wanawaweza. Wanaitisha ma Chinese, wanawaweza. Kwa hivyo ule uhadism ukawa na wafuasi wengi zaidi. Unaona ile Hadism badala sasa ya Buddhism watu wanaabudu Hadism, na Hadism ni ushetani. Wololo yaye. Hadism ni kama kuabudu shetani. Alright. Cheki maneno. Wanajeshi walifika ara za Nyewezi. Kufika ara za Nyewezi wakaambiwa hapa basi bila shaka pale hapa you either fight or you die. Mambo ni mawili. Unapigania maisha yako. You fight to live. Unapigana hapa basi uishi ama unakubali tu kukufa. You fight to the death. Cheki. Hivi ndivyo watu wa ara za Nyewezi. Kwanza ukiwa prisoner, maisha yako iko hatarini. Hawa waliweza kucheki wakasema wenyewe hii ni kifo imetuleta ara za Nyewezi.
Step forward.
Step forward.
Mtoke mbele basi muweze kujitambuliza. Wakati huo huo, wakati unajitambuliza stara kama hiyo, huku nako kuna jamaa ambaye anapigania maisha yake. Mwanzo unasikia hapa, you fight to live.
Outside!
Tosha, tosha, tosha. Wa Aish ulolo yaye. Na kisha unakuja una sign. Una sign kwamba na kuecha hapa basi bila shaka paro utakuwa muhadism. Unaona? Una sign kwa basi utakuwa jamaa wa Hadism. Sasa lakini hapa is a fight to the death. Cheki. Fight to the death. Wa kumalizwa. Kisha ukishinda, si ati kusema wewe umemaliza vita. Sasa umepata nafasi ya kuendelea kuishi, utapigana na mwingine mdedri.
Leader. This is the Temple of Hades.
This is the temple of Hades.
Are you?
Who are you?
Elf.
Wakaambiwa hapa basi bila shaka pale hapa hakuna hadithi mrefu.
Irma.
Either uweze kuabudu Hades ama uishi kupigana. Ukikataa kuabudu Hades, na elewa hapa kuabudu Hades, ukiabudu Hades ni kama kumaanisha unaabudu shetani.
Those who are qualified manage to defeat the three Hades leaders in a row. They'll be set free. Those who fail to gain the
Yeah, wakambo basi ukikubali kupigana, utaweza kupigana pigano tatu.
fail
Utaweza kupigana hapa basi na Crazy Monkey.
to keep or in
Utaweza kupigana na jitu fulani na kisha hatimaye utaweza kupigana na K28. Ukitoboa hawa watu wote watatu, you'll be free to go. Kwa hivyo ile kitu mnaweza fanya basi tu ni kufight ama mjiunge na Hadism.
left.
Kumbe hapa kuna jamaa fulani ambaye basi yeye ndio waga anachukua waliouawa. Ukidedi anakuja kukuchukua. Oye. Mwanzo hapa kufa, watu wanakufa kila siku. Mpaka sasa kuna undertaker. Yaani yule mtu basi wa kwenda kuzika watu. Mbele watu wanakufa. Zaidi kwanza ma prisoners wanauawa sana ara za nyawa hizi. Imagine kwa Shaolin Temple watu wanafunzwa discipline, kuabudu Buddha na kadhalika. Lakini in the temple of Hadism wanateka watu nyara, wanawafunza kuabudu shetani na kisha wanaua watu. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa zaidi ya Shaolin Temple pale ambapo watu wanafunzwa discipline, martial art na kuabudu Buddha. Na hii Temple of Hades pale watu wanauawa, wanatekwa nyara na wanalazimishwa basi bila shaka pale kuabudu shetani. Mbali na hivyo unaweza tolewa sacrifice anytime, unaweza tolewa sacrifice. Wow, wololo yaye. Vavara tumeona uko poa. Akamwambia wacha kusema niko poa. Nimefaulu pigano namba 1 na nasikia pigano namba 2 ni deadly sana.
If I sign.
Sasa wanasema tukisign itakuwa namna gani? Lakini wadai never. Hatuwezi tukasign hapa basi bila shaka pale kuabudu shetani. Hatuwezi tukasign kuwa basi wana Hades. Some of us are Christians.
We have to...
Sisi hapa basi ni Wakristo. Heri, it's better we keep on fighting.
Lieutenant, you seem familiar with Hades. I've heard of it.
Punde si punde. Jitu na ambalo sasa hili ndio ukifaulu kwa pigano namba 1 utapigana na hili pigano. Utapigana na hili jitu. Ukipigana na hili jitu ukishinda, utapigana na jitu lingine linalojulikana kama vile the Crazy Monkey. Ukimweza Crazy Monkey, sasa utaweza kuletwa K28. Kidogo hivi. Jitu ndilo hili. Watu wanasemaga liko na makagari ya chuma. Wololo yaye. Wengine wanasemaga haba si bila shaka pale badala ya kukunia huaga anatapika. Huyu sasa ni badala ya kukunia huaga anatapika. Ni moja kati ya mamasenari hatari zaidi wa hili Temple Hades.
Tetsumaku, the Vajra of Hell?
Answer! Did you earn a chance to face the Vajra of Hell?
Ya, akamwambia haba si bila shaka pale sasa wewe umefaulu, umepata nafasi ya kupigana na mimi. Lakini huyu fighter akamwambia wewe wacha kujiita haba si bila shaka pale ati the Vajra.
What did he say? Huh?
I assure you, fool.
Ya, usije ukawa na wasiwasi. Sasa hili jitu
Years ago, in the Japanese Army's own competition, a man beat 5 boxers, all claiming to be the Vajra. He was hailed
ya, huyu akamwambia I know who is the Vajra. Yani sasa Vajra ni yule jamaa mdedri zaidi, na yule jamaa mdedri zaidi basi ambaye ashatrainiwa, ambaye ako uhai ni jamaa wetu hapa basi K 29. Unaona? K29. Lakini kila mtu waga anadai yeye ndiye Vajra. Lakini Vajra ni K29. Huyu jamaa alimwambia mimi sikuogopa, lakini kidogo wololo yaye jitu likamnyonga. Ndio wataweza kupigana basi bila shaka pale kwa uwanja live and direct. Wataweza kupigana kwa uwanja live and direct. I am the Vajra. Lakini alimwambia you are not the Vajra.
Pray for your death!
Kesho nitakuvunja vunja. Wa. Oi.
It's a splinter.
Akamwambia hiyo ni kukuonjesha tu venye nitakufanyia kesho. Mwanzo siku ambayo inafuata wako na pigano moja deadly zaidi. Woi. Mpaka wale mateka walistuka. Kama pigano ni kupigana na jitu kama hilo, hapa basi it's a matter between life and death. Lakini watafanya namna gani? Kuliko uabudu hapa basi, kuliko uweze kuwa muhadis, hata heri hapa basi bila shaka pale uweze kutetea maisha yako. Kama hana walikuwa wanajeshi wameapa. Lakini Eko na yeye ndiyo huyu kale kamanze kwa jina la Eko. Eko ndiye anaandikaga habari na anachapisha basi magazeti za ara zenyewe hizi. Unaona? Anachapisha magazeti. Sasa cheki mahades, hawa wote ni mahades.
From your gods.
Na kwa hivyo K28 alikuja kuambia yeye mwenyewe ndiye mduzi ara zenyewe hizi, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale kama wameamua kupigana wataendelea kupigana to the death.
Forced to fight and kill each day.
Lakini kumbe kati ya wanajeshi ni moja kati ya watu walikuwa kwenye kikosi cha Hades. Mwanzo kama huyu wawa walichomoa akaambia sisi we used to be Hades, lakini tukajiuzuru. Mwanzo tulitekwa nyara tukiwa watoto wadogo, tukiwa watoto wadogo zaidi, tukalazimishwa kuendelea hapa basi bila shaka pale kuwa wana Hades, lakini tukajiuzuru kwa kikosi cha wana Hades kwa sababu Hades ni wauaji. Tukajiunga na wanajeshi and we know right and wrong. Tunajua kuendelea kuua watu na kuabudu hapa basi Hades. Hades ni shetani muuaji. It's better Buddhism. We support Buddhism rather than Hadism.
Of peace.
Wow.
A united civilization under your rule is the spirit of Hades that guides me.
Akawaambia hapa basi mimi niko na spirit wa Hades ndani yangu. Lakini hawa hawawezi wakakubali. Mwanzo anajua kuwa muhadis ni kuwa na ushetani na ni kitu ambacho hawawezi wakataka, ni kitu ambacho yani hawawezi wakakubali. Mwanzo anajua kuwa na Hades ni kuwa basi na ushetani. Kwa hivyo walikataa. Ingawaje aliweza kuwalazimisha kuambia basi wajiunge na yeye, lakini yeye walimwambia never, we will fight. We will keep on fighting but we can never. Hatuwezi tukarudi pale ambapo tulitoka. Mwanzo unasikia watatu kati hawa wanajeshi ni mmoja kati wa wale watoto walichukuliwa wakati wa zamani zaidi, ikiwemo huyu K28, ikiwemo watu kama vile kina K29 na wengineo. Lakini waliweza kujua ukweli. It's not good. The spirit of Hades is an evil, is a devil, is a shaitan himself. Kwa hivyo walidai kama tutaishi basi bila shaka pale kupigwa tupigwe, kama tutaishi kwa basi maprisoner tuwe, lakini hatuwezi tukajiunga tena na Hadism. Hadism is evilism. Hadism is evilism. Tuchomoke ara hizo basi tukuja kuingia kwa jamaa wetu K29.
This world.
Master wake na ambaye amemchukua na akakaa naye siku nyingi zaidi, huku akimwonyesha na akimwelezea ubaya wa uhadism. Hali kadhalika huyu master ameishi kumwambia kijana wetu lazima apiganie Buddhism. Mwanzo Hadism imetengenezwa kabisa kabisa basi na Majapanese ikiwa ni makusudi ya kumaliza hapa basi bila shaka pale uabudu Buddha, yani Ubuddhism.
And if
Kwa hivyo master kila siku alikuwa anamwambia hapa basi bila shaka pale evil, Hadism is evil. Kuwa Hadism ni kuabudu shetani. Mwanzo Buddha anawafunza self defense, ndio unafunzwa kung fu, lakini unaambiwa uitumie kuokoa maisha yako na pale ambapo kunafaa. Lakini Hadism wanafunzwa fight to the death. Wanafunzwa hapa bila shaka pale ati sacrifice your life to the Hadism. Yani unaenda tu unajitoa, unasusiwa, unakuliwa. Unaona? Kuna mafighters wengine hadi basi kwa Hadism wanakulaga nyama za binadamu na kukunywa damu za binadamu. Kwa hivyo uhadism ni ushetani na umekuja kumaliza uzuri wa Buddhism. Haya ni moja kati ya mambo ambayo kijana wetu aliishi kuambiwa na kafahamishwa licha na kuwa yeye alitrainiwa wakati wa zamani kwa kulazimishwa na akaingizwa kwa temporal Hadism. Anaambiwa lazima sasa ajue uzuri na ukweli na whatever kame aweze kupigania Buddhism, aweze kutetea Buddhism na aweze kupigania Buddhism. Hicho ni kitu ambacho jamaa wetu basi bila shaka pale wakati wowote ambapo ana train anafahamishwa na ameishi kuambiwa vizuri tena sana, Hadism Is evilism. Siku nenda siku rudi, bado jamaa wetu ako pale basi bila shaka pale kwa Shaolin Temple. Yeye ndiye tegemeo kubwa. Manake mbali na kufunzwa na Shaolin Temple, yeye pia alitrainiwa pale kwa Harism. Kwa hivyo najua style zote basi bila shaka pale za Shaolin Temple na najua tekniki zote za Hades Temple, Hades Temple maridadi. Kumbe wakati mmoja basi master yake aligonjeka na akagutha ndore. Ina maana aligonjeka basi na akaiaga dunia. Aliaga dunia maskini. Master wa jamaa wetu basi aligonjeka na kisha hatimaye akaiaga dunia. Oh, yegafeni. Ikawa ni huzuni sana mwanzo hapa basi yeye ndiye alikuwa master ambaye alikuwa anawatia moyo. Yeye ndiye alikuwa tu master ambaye hapa basi walikuwa wanampenda, master na ambaye hapa basi bila shaka pale waliweza kuishi na yeye, master na ambaye tu ndiye master na ambaye waliweza kumpenda sana tena zaidi. But all in all, sasa master ameiaga dunia. Makusha hawakuwa basi na la kufanya wala la kutenda, ila tu basi kama ilivyo kawaida, dini na desturi, hapa basi waweza kumtengenezea nini kaburi. Lakini hata hivyo pale nako kwa Temple of Hadism, kwa temple la wana Hades, watu waliendelea basi kupigania maisha yao zaidi. Kwanza wale wanajeshi waliendelea kupigania maisha yao mwanzo, it's a matter between life and death, you fight you live, you kill or you be killed. Cheki maneno. Hivi ndivyo maisha ilikuwa basi ya wale wanajeshi walioweza kutekwa nyara. Wololo yaye. Wakati huo huo, le kijana wetu bado anatengeneza hapa basi, anatengenezea master wake kaburi, anatengenezea master wake basi kaburi. Cheki maneno. Wow. K28 ndiye kiongozi kamili. Siku nenda siku rudi. Kisha cheki hapa basi, bila shaka pale kuwa mwana Hades, ukipigwa ushindwe lazima uweze kujisacrifice. Ukuwa mwana Hades unajimaliza stara kama hiyo kwa sababu umeshindwa. Yani in a free and fair challenge, mkipigana ukishindwa unajitoa uhai. Inasemekana umetoa maisha yako basi kwa Hades kumuonesha ati wewe hufai kushindwa. Unamalizwa stara kama hiyo, inakuwa ni sacrifice kwa Hades. Naona jamaa wetu naye aliweza basi bila shaka pale kukausha mwili wa master na kisha kamzika. Hapa kuna mamasta wengi zaidi wamededi, na kwa hivyo aliweza kumweka pale ambapo wengine walipo. Hapa ni kwa Shaolin Temple. Shaolin Temple ni pale ambapo watu wanakuja kufunzwa discipline hapa basi na martial art na kisha kuabudu Buddha. Yani hapa kuna Buddhism. Naona hapa watu wanakuja kufunzwa Buddhism kama venye kuna Hinduism, kuna Christianity, kuna Muslimity. Hapa basi hii nayo ni Hinduism sasa. Yani ni Buddhism sasa. Alright. Kumbe watoto wote wa Kichina wenye walikuwa kwa temple waliweza kutekwa nyara. Imagine watoto wote basi waliweza kutekwa nyara stara kama hiyo. Watu hii waliweza kutekwa nyara, wakaletwa kwa temple. Unaona? Wakaletwa kwa hii temple basi la Hades. Hades wakawaleta ara zenye hizo na wakaambia watakuja kufunzwa Uhadism. Lakini huyu alianza kudai kale ka kijana ketu, oh, yeyai. Kanaona ile kitu anaambiwa waabudu kinakaa tu kama kishetani. Ndicho hicho. Unaona? Stop it! Wewe hapana uwa mtoto bana. K28 alikuingilia. Watoto wote wenye walikuwa kwa Shaolin Temple, ikiwemo haka ka kijana ni karafiki kake ka kiti cha kwanza kabisa, jamaa wetu K29, wametekwa nyara. We. Ha? Nataka kwenda nyumbani. Akaambiwa sikiza, mtu yote ambaye anataka kwenda nyumbani lazima atrain. Atrain aweza kunipiga hadi aniue. Mwenye ataniua nitampa ruhusa kwenda nyumbani.
The strength to kill me, and then, and only then can you leave!
Mnyama.
Mpaka Eko alistuka. Mnauliza watoto nini? Badala mpatie mtoto switi na peremende. Badala mpatie mtoto switi na peremende mnawapiga. Lakini aliwaambia live and clear in black and white, mwenye anataka kwenda nyumbani anipige. Ukifaulu kunipiga unipepete unimalize, bas wakati huo ndio utaweza kwenda nyumbani. Waliweza kupewa manamba sasa. Walianza kupewa manamba. Hii ni kumaanisha sasa wanalazimishwa kuingia kwa Hades, kumwabudu Hades. Wanalazimishwa kumwabudu Hades. Naye jamaa wetu alitengeneza jeneza moja kubwa zaidi. Ni agoroka leo. Alitengeneza jeneza K29 alitengeneza jeneza moja kubwa sana la mbao. Bash. Kisha ikafika sasa siku ya pigano. Lile jitu. Na jamaa tunaye ndiye huyu na jeneza. Ndio jamaa wetu na jeneza. Wololo yaye. Oi. Kamande wake oi. Maskini wa Mungu. Sasa cheki Kamande, alafu cheki jitu. Oka Kamande, oka. Oye Kamande.
Kurashige, sir.
We, kuna mtu anakuja na jeneza, ndio agerau. Nani huyo? K29. K29. Mwambia karibu nyumbani. Elewa anajua K29, alikuwa ameambiwa tafuta K29, mwanzo K29 pia alikuwa mwanafunzi wa Hili Temple. Alright. Jamaa wetu akaanza kukumbuka hapa basi bila shaka pale venye waliishi na brother yake. Kwanza kufika kwa hili temple, anakumbuka brother yake mwanzo yeye walikuwa ametekwa nyara wakuwa na brother yake wakuwa wadogo zaidi. Wakuwa wadogo zaidi. Alikuwa ametekwa nyara wakuwa yeye na brother yake, lakini yeye alihusika na kifo cha brother yake. Huyu jamaa wetu K29 alihusika hapa basi na kifo cha brother yake. Alright. Sawa sawa. Sasa alikuingilia na jeneza. Kamande na yeye na lile jitu. Wololo yaye. Punde si punde shasha. Jamaa wetu akafika. Anakumbuka hili temple kabla halijafungwa miaka iliyopita, miaka 12 iliyopita. Walikuwa hapa pamoja na UK28. Walitrainiwa pamoja. Anakumbuka mpaka binti ya master yao ndiye huyu. Eko. Eko ni binti ya master yao, yani ya Swaki Kikurata. Jeneza liko hapa. Huh? Umetuletea mikate ama ni bofro ama jeneza ni la nini? Nataka uachilie watoto wote wa Kichinese.
Here. To learn the teachings of what? Of Buddha?
Akaambiwa basi unataka watoto wafunzwe nini? Buddhism? Kufunzwa tabia hapa ati ya kuabudu Buddha? Lazima wawe hard. They must be trained to kill. Lazima wafunzwe techniques za Hades.
Killed. The strong will survive. That is the law of nature.
The law? This is the place where we grew up.
Hapa ndipo tuliweza kuwa wakubwa.
Now you've gone and turned it into hell on earth.
Na sasa umeweza hasa bila shaka pale. Akaambiwa sasa master ameniambia niweze kufufua hii temple.
Hades spirit!
Na lazima watu waweze kuwekwa Hades spirit. Huu shetani lazima watoto waweze kuwekwa ndani yao.
And
Jamaa yetu alimwambia hapana.
I'm a Shaolin monk. Your anger still lingers.
Akaambiwa wewe ulienda kwa Shaolin Temple, ukawa Shaolin monk.
Nina.
Lakini hatakuwa na hasira namna gani, hauwezi ukakonka the Temple of Hades. The Temple of Hades ndio kitu muhimu sana. Na hawa watoto ambao unasema unataka waachiliwe,
The
hawawezi wakawachiliwa. Wa woi, Kamande. Maskini Kamande. Woi. Ndipo jamaa wetu alicheki akaona woi, maskini Kamande. Kamande ni kumalizwa na malizwa. Na hawa watu wanagojea wafanywe vivyo hivyo. Kidogo.
Bones of yours. Cry out to the true king of Vajra!
Lakini kidogo hivi. Aliambiwa sasa Vajra mwenyewe ndio huyu sasa. Vajra. Kijana wetu alikuingilia sasa, lakini Kamande alivunjwa shingo kumalizwa. Kamande alivunjwa shingo kumalizwa. Maskini. Oh yeah. Jamaa wetu akacheki akaona hapana.
Hichi ndicho kitu ambacho anataka kukomesha. Schools of martial art, shule za kimartial art zinafaa kuwa pahali ambapo watu wanafunzwa. Watu wanafunzwa discipline na art of survival, lakini sio pahali pa watu kuja kuuawa. Wakaambiwa, mnaona venye mtu anauawa vibaya eh. Mnaona venye mtu anadedishwa eh. Chukueni huyo. Mpaka Ng'ang'adu mako hapa oye. Ng'ang'adu mai. Tabu. Kisha sasa K28 akaamua kuona kama bado K29 anakuaga mdedri. Kaambia kina Ng'ang'adu, mashikilieni huyo. Wacha nimfanyie revenge. Huyu kama ndiye anamaliza watu hapa, wacheni nimkomeshe. Wacheni nimkomeshe on your behalf. Huyu namkomesha, anakoma koma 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 coming. Bash. Hii ni shingo. Shingo yangu iko na mifupa. Okay. Itaacha kuwa na mifupa iwe na torokerasho. Mimi niko na maso baka kwa nyonyo. Okay, nimesikia baka ati unakuniaga na mdomo. Oka. Geo sio wewe ugekua. Nani? Why? Jitu liko fiti lakini sasa lilipatana na Wakanyugi. Jamaa wetu. Bana machizo. Why? Nang. Tingang, kwani wewe ni gari? Bas, acha sasa nga. Twende bado. Pata ya shingo. Ni kimoda. Jitu lenyewe ni kimoda. Baba. Jino mbili zimeenda. Wewe. Mimi nimetoka kwa Shaolin Temple. Mase za Buddha. Nakupa huruma za Buddha. Oh, sitaki kuhurumiwa. Jitu alitaki kuhurumiwa. Patwa. Linaonywa halisikii. Wa. Nani unaishira wewe? Nani unaishira? Wewe, ni mimi unachezea poka wewe. Goja. Nimeona unanichezea poka. Unanichezea poka. Unaniishira. Kuja. Okay, twende bado. Kinakuja kama kilimo. Cheki. Salala. Toka. Chukua. Kamata. Tafuta weak point. Ukabawe. Wa. Chukua ingine. Wekwa kando. Eh? Mpaka K28 akastuka. Wewe, this is your last chance. Sitaki kukuua. Oh! Alikosa kusikia. Ke nang nang kitu gani? Na kuonya husikii nani? Lakini jitu liko na nguvu, cheki. Ya. Toka. Chukua. Kai wacha. Washa. Wacha. Vunjwa. Mbavu. Vavarai. Sitaki kukuua.
This fight is over.
Kubali kushindwa. Abe.
Is that guy the true Vajra?
Eh? Lakini vitu liliamuka. Ke, ukajishira uguo ni. Inyuĩ mũratheka tondũ muona nĩndĩraicĩrwo. Nyinyi mnacheka juu naona huyu jamaa ananichezea poka.
Ni sasa ngoja nikuonyeshe. Hiyo yote ilikuwa ni wisheri. Hiyo yote ilikuwa ni wisheri. Ngang! Wewe Patu ya mguu sasa. Sasa jamaa yetu alichikia kona sasa hapa hakuna otherwise. You wanna die, I'm gonna kill you for real. Wa! Chafuliwa. Kikidundi. Chukua maelbow. Wa! Kunia hivyo unakuniaga, akawekwa kwa jeneza kumalizwa. Ningependa sana nisikumalize nani, lakini wewe you ask for it, you get it. Masoja walifurahi wakasema basi tumeondolewa deja. Wewe si wewe ng'ang'adu mai. Huyu jamaa bwana tungepigana naye unaona tungeuawa. Kina ng'ang'adu wameenjoy. Mwanzo walikuwa wanaona sasa wakati itafikia kupigana na lile jitu, obvious walikuwa wanaona sasa lile jitu litawamaliza. Kwa hivyo lile jitu lilikuwa limemalizwa, ni furaha sana kwao. Wanaona hatari imeondoka. We, naye mzee joto ndiye huyu. Mimi kuwa kama mzee joto mwaki, nimeangalia nikaona huyo mtu amechezewa poka. Yes, kwa sababu alikuwa amepigana na mtu mwingine bereni. Hiyo ni kuoneshana ni kuchezewa poka, maana yake ameishirwa. Haya, sawa sawa. Kuna kuaga na undertaker. Huu ni jamaa basi, ukikufa anakuosha, anakuzika. Lakini alianza kuwa akimtazama hapa basi kijana wetu kwa umbali. Mwanzo yeye ndio waga anaosha wale watu wameuawa, anawaosha stara kama hiyo, anawapanguza na kisha hatimaye basi anaenda anawazika. Walala yaye. Ikawa basi ndivyo hivyo, akachukua huyo basi akamuosha, akampanguza damu na kisha hatimaye ampeleke basi akamzike stara kama hiyo. Jamaa wetu alishindwa, huyu mtu wa kuzika watu alitoka wapi? Unaona? Anashindwa sana huyu mtu wa kuzika watu katoka wapi? Lakini watu ambao wameuawa ni wengi, na ajabu ni kuwa bado wanaendelea kuuawa. Watu ambao wameuawa ni wengi na bado wengine wanauawa kila siku. Sasa kazi yake ni kuwachukua na kuwazika.
Thank you.
Okay, asante Vavarai kwa kumshughulikia aliyeweza kuuawa, basi asante. Lakini alimcheki jamaa wetu diseni kama hiyo, alimcheki kijana wetu diseni kama hiyo, akawachana yeye. Haya, aisuru. Sasa hatimaye kalikuingilia kale kamanzi Eko. Eko ndio huyu. Na sasa Eko ni bintiye Yasuaki Kikurata. Na Yasuaki Kikurata ndiye the greatest master. Yasuaki Kikurata ndiye master mkubwa na ndiye mwanzilishi wa Hades. Hilo nishakufahamisha basi, Hades ni kuabudu. Yani Hadesm ni ile hali ya kuabudu Hades, na Hades ni pepo shetani fulani. Unaona? Na sasa hii Hades imeplaniwa na Majapanese iweze kumaliza Buddhism. Hiyo ndio plani yao. Kwa hivyo Manza alikuja kumuuliza haba si bila shaka pale, kwa nini pia wewe una behave kama Hades?
And hate.
Will make the weak stronger. It'll rid Asia of the Western rule.
They'll simply substitute it with the Hades rule. Isn't it better for people to make their own choices in life?
Yeah. Kwa nini Hadesm inalazimisha watu wapigane na wauane? Akamwambia basi wewe Manzi umesoma ukawa journalist, hata kama babako ndiye mwanzilishi wa hii Hadesm, unafaa kufunguka macho uone Hadesm is evilism. Hadesm is evilism. Yani kuna ushetani mwingi sana kwa hii Hades. Na mtu kama wewe ambaye umesoma unafaa kuwa hapa basi bila shaka pale una understand, unaelewa kwa hizi ni tabia mbaya sana. Kuua watu ni vibaya zaidi. Ala, watu waliendelea na mazoezi design kama hiyo. Huku jamaa wetu akakuingilia. Na sasa kila mtu amemuogopa baada ya kuua lile jitu. Kila mtu ameweza kumuogopa hapa. Wow. Lakini K28 alidai mazoezi iendelee.
Continue your training!
Watu waendelee mazoezi, unasimama nini? Eh? Juu jamaa aliangukia hapa akapiga mtu amechoka. Eh?
Dry.
Elewa, ukijiunga na Hades wewe hauna ubaya, lakini ukikataa kujiunga na Hades unafanywa prisoner.
Mbali na kufanywa prisoners, unaendelea kupepetwa hapa basi bila shaka pale kupigwa, kupewa mateso na kadhalika. Lakini hata hivyo jamaa wetu alikuja kumuuliza hapa basi kwa nini asiwachilie watoto? Mwanzo watoto ni innocent. Wachilia watoto nani? Watoto wanakuwaga ni innocent. Sioni hoja basi uendelee kuweka watoto kwa prison. Stari kama hiyo. Punde si punde. We, sisi tumekuja revenge. Lile jitu lililoweza kuuawa lilikuwa master wetu. Sasa kumbe lile jitu liliweza kuuawa lilikuwa na wanafunzi, na hawa ni wanafunzi wake. Wakati hapa basi walikuja kudai challenge, K28 aliwaambia then huyu ndiye aliua master wenyu, muue. Haya. Haya. Ha? Nyinyi ndio kama jeshi ya vantu ventu eh. Vantu ventu wasiongoe. Mnakuja kunishambulia mimi. Eh? Mnakuja kujaribu kubishana na mimi. Ati nimeua kama jeshi ya vantu ventu wesongo. Wengine wanataka kukufa wakuje. Lakini aliwaambia wacheni. Wana Hades challenge tunapatiaga basi tunapatianaga kwa uwanja. Kwa hiyo jamaa wetu akaambiwa manake uliweza kufaulu kumpepeta kumuua basi yule mpiganaji ambaye alikuwa jitu. Sasa utapigana na the greatest crazy monkey. Hiyo ndiyo challenge yako. Huenda ukajiona wewe ni mdedri sana, huenda ukadhani wewe ni mkali zaidi, lakini hata uswadi wakati mwingine huvunjika.
Of the
Hata uswadi ukuwa mkali namna gani, upatane na chuma,
up.
wakati mwingine basi ule uswadi huvunjika. Kwa hivyo ujue umetrainiwa kwa Shaolin Temple, ndio uko na training ya Uhades ndani yako. Mwanzo unatrainiwa tangu kwa mtoto mdogo, lakini ujue hata uswadi uwaga unavunjwa, na ndio akavunja ule uswadi na akautupa stara kama hiyo. Unaona? Alimwambia hapa basi bila shaka pale ati pia uswadi unapatana hapa basi na chuma na unavunjika. Lakini jamaa wetu alimwambia hapa basi chenye kitavunja uswadi basi kinalingana kiko wapi? Why? K28 ameanza kuingiza baridi mwanzo mwana K29 hata akimchezo. Wakati huo huo, baada ya lile jitu kuuawa, walichapisha magazeti wakasema ati aliishirwa. Eti it was not a free and fair challenge. Wakachapisha magazeti kila pahali. Alikuwa amechoka, hata hakuwa amekula. Walimpiga wakuwa wawili. Hakuna namna Mchinese anaweza pepeta, hakuna namna mwana Shaolin anaweza pepeta mwana Hades. Hakuna namna mtu anaabudu Buddha anaweza piga mtu anaabudu Hades, haiwezekani. Sasa Manzi alikuja kuuliza, we, kwa nini mlichapisha hizi magazeti? Kwa nini mnasema uongo? Na mimi already nilikuwa nimeshachapisha ukweli. Lakini akaambiwa, sikiza, chochote chenye unaripoti na chochote chenye unafanya lazima kiwe kina support Hades. Hatuwezi tukakubali ripoti ziwe zikitoka ati mwana Hades amepepetwa na mwana Buddhism. Hakuna. Mungu wetu ndiye ako na nguvu kuliko Buddha.
20.
Hakuna siku tutakubali Hades awe ati ako na nguvu, yani anashindwa na Buddha. Lazima tuoneshane huyu shetani wetu ako na nguvu kuliko Buddha. Unaona? Kwa hivyo hata walichapisha magazeti ati jamaa wetu aliweza kucheza poka na alishinda lile jitu, ati juu jitu alikuwa limekula lunch, alikuwa limekula sapa, na ati jitu lilikuwa limechoka. Ni uongo tu. Lakini jamaa wetu anajua ukweli uliopo kuwa alimpepeta. Ndipo alikumbuka wakati wa zamani wakicheza na brother yake. Akakumbuka waliweza kupata hapa basi bila shaka pale kuna shimo hapo upande wa juu. Hii yote anakumbuka. Naelewa yeye ndiye aliweza kumgonga brother yake hadi brother yake akakufa. Wololo yaye. Sasa wakati alikumbuka venye hawakuwa watoto wadogo walipata shimo kama hili, akapita pale ambapo kulikuwa na shimo. Sasa ni yeye ni kijana mkubwa. Mwanzo yeye na brother yake na watu kama vile akina K28, watu kama vile akina Echo walikuwa wakubwa kwa ile temple, wakifunzwa Hadesm kabla Hadesm haijafungwa na serikali. Unaona? Na temple ikawachwa bila mtu.
Wakati wa zamani hili temple lilikuwa na watu, lakini likafungwa na serikali, likawachwa bila mtu, but baadaye serikali ikamruhusu Yasuaki Kikurata kufungua hili temple. Na ndio sababu unaona basi pale kama hapa anapita kuna buibui zimejenga sana. Ndipo alikuja akaona vyenye wao walikuwa wanatrainiwa ndivyo ambavyo hawa watoto wanatrainiwa. Na ajabu ni kuwa ni kulazimishwa, wanalazimishwa. Wanalazimisha hawa watoto kutrain na kisha hatimaye waweze kuwa wana Hades. Alright. Alalayaye. Ashalala. Na kumbe hatimaye basi ikawa ndivyo hivyo, lile jitu baada ya kupigwa na kuuawa lilikuja kuzikwa. Wao wako na dini na design nyingine basi bila shaka pale ambao wao ukikufa wanakuteketeza.
With our deepest respect, we shall remember your glories. We shall pray for your swift rebirth. For Hades! Hades!
We are Hades, we are Hades. Unaona? Wanapo akidai basi we are Hades, design kama hiyo. Wanadai wao hapa basi ni Mahades, na kwa hivyo wanaendelea kuwa Mahades basi bila shaka pale stara kama hiyo, wanaendelea kuabudu kihades. Unaona? Wanaendelea kuabudu hapa basi kama Mahades, Mahades design kama hiyo. Lakini jamaa wetu alikuja kuombea hapa basi bila shaka pale, kuombea spirit ya ule gadhi. Akadai naomba tu hapa basi huyu jamaa akireincarnate atoke akuwa mtu mzuri.
Be reborn with a kind heart.
Uza.
Ya, akadai hapa basi naombea hili jitu spirit yake pale ambapo itaenda itoke kwa hapa basi na spirit ya utu, aishe unyama na Hades uweze kuisha ndani yake, na aweze kujua Hades ni shetani na hakuna lolote lizuri ambalo anaweza kasaidia nalo. Hakuna lolote lizuri ambalo anaweza kasaidia nalo. Hata hivyo wana Hades wako wengi zaidi ara za nyoa hizi na bado wanaendelea kuabudu. Nia ya hili temple ni kila mmoja mwenye ako hapa, kila mmoja wao sasa hawa Mahades, kila mmoja wao aweze kugraduate na kisha aende sehemu tofauti tofauti Asia, afungue temple na atrain Mahades wengine, na wakifanya hivyo Buddhism itaisha. Mwanzo watu wataona Mahades ndio wanajua vita kuliko wana Buddhist. Alright, waliowafu wanazikwa, hiyo ni kawaida. Na kufa watu wanakufa karibu basi kila siku, karibu kila siku watu wanauawa, karibu kila siku watu wanauawa. Mwanzo there is a fight, ma prisoners wote you fight a fight to the death. Lakini kumbe sasa ilifika wakati ambapo hapa basi kuna mafighters wengine wanakunywaga na kukula nyama za binadamu. Unaona? Na kwa hivyo ikasemekana mafighters watatu wajitolee ati wataenda kupigana basi na fighter moja. Kumbe sio kupigana, kuna fighter kwa jina la Crazy Monkey anakulaga nyama za binadamu na anakunywa damu ya binadamu. Sasa walikuja wakawekwa kwenye champa lake yule Crazy Monkey. Walikuja kuwekwa kwenye champa lake Crazy Monkey. Wao wanadhani ati ni pigano la kawaida, lakini ule wao mwanzo hapa hakuna pigano la kawaida ambalo liko hapa. Hapa ni Crazy Monkey anakulaga nyama ya binadamu, anakunywa damu ya binadamu, na kisha hapa basi kachumbari yake ni kamasi ya binadamu. Wololo yaye washalala. Yeye ni mtu ambaye anachomaga makagari ya binadamu kama mutura, anagarura garura na kisha hatimaye anaisusi. Anakunywaga utosi wa binadamu. Wololo yaye, yeye pilipili yake ni uchafu wa masikio ya binadamu. Alala yaye asharara, ndiye huyo shasha. Hawa walitarajia ati ni fighter ambaye watakuja wapigane na yeye normally, yani wapigane na yeye basi pigano la kawaida, lakini hili sasa ni jitu limejazwa basi na ushetani ndani yake. Lile jitu sasa linajulikana kama vile the Crazy Monkey. Wa liliwaambia vizuri zaidi kwa mnakuja akataka kaenda damu ikakunyiwa.
Come out and fight!
Kuja tupigane. Nani? Leo hii hajakuja kupigana. Cheki venye amekunywa damu. Ndio huyo Crazy Monkey. Kisha mwingine akapita na yeye mbio mbio. Salala. Aish. Crazy Monkey.
Earlsey, after we win this fight,
Anakumbuka tu mtoto wake. Lakini kidogo cheki venye alifanyiwa. Wa! Inataka kumeza uhai wake. Anataka kumeza uhai wake. Nyonga stara kama hiyo. Kisha akameza uhai. Crazy Monkey. Na huyo ndiye sasa anatarajiwa ina very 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 dangerous fight. Kwa pigano moja deadly zaidi watapigana na jamaa wetu K29. Wa!
Yulong tea from Wuyi Mountain.
Aliitwa chai akaambiwa hapa basi, kuna chai hii ni 140 ya huko. Lakini alimwambia basi mimi sihitaji chai. Chenye nahitaji ni uachilie mateka wote wenye wako hapa. Na zaidi uanze kwa kuachilia watoto. Uanze kwa kuachilia watoto. Mwanzo itakuwaje umanze uweke watoto wengi stare kama hiyo hapa? Inakufaidi na nini? Kwa nini mtu yoyote ambaye huaga basi bila shaka para anaingia kwa Shaolin Temple, huaga anaingia kwa hiari yake. Itakuwaje wewe unalazimisha watoto wadogo kujiunga basi kuwa wana Hades? Lakini alimwambia sikiza, wakati wa zamani pia mimi na wewe tulilazimishwa kuingia kwa Hades. Tukatrainiwa na tukawa the best. Lakini aliambiwa sio sisi tu, watu wengine kuchomoka sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. Lakini ni kulazimishwa. Kuabudu haikuwagi kwa kulazimishwa. Unaona? Sasa hebu angalia, baka kitu kama umbu, unashika umbu unaanza kuichoma. Sasa umbu na utakula ni ya nini unachoma?
Master
Tu tunakuwa tuzuri sana tuubu. Kwanza ukichoma kama tu 1000 alafu upike kaugali. Bas, utatukula vizuri sana. Ubu choma na ugali. Yes, alafu uteremshe na supu ya siafu.
betrayed.
Hizo ndizo vitu zenye nakunywaga hapa.
Prison.
Aliambiwa kwa Shaolin Temple hufai kuua mnyama ili umkule. Unaona? Na kisha akamwambia kama unataka basi kuprove mimi ni mdedri kuliko, mbona tusipigane na wewe, nikikushinda uachilie watoto waende. Akamwambia uachilie basi watoto waende. Akaambiwa sikiza, huwezi ukaniua venye uliua brother. Alianza kumkumbusha. Jamaa yetu akakumbuka venye ambavyo walipigana na brother yake. Alikuwa anamwambia brother yake wasipigane, lakini brother yake akamchallenge in a duel. Mwanzo ilikuwa basi master amesema wapigane. Yeye akajaribu kuambia brother yake, kumwachilia brother yake. Brother yake akaanguka. Kwanza alipiga brother yake dondi stara kama hiyo. Brother yake basi akaanguka. Inasemekana basi akaiaga dunia. Akabebwa design kama hiyo. Brother yake shasha akaenda akatupwa. Sasa lile jambo limeishi basi kumkela na kumuuma. Mwanzo ndani yake anaamini kweli kabisa alihusika na kifo cha brother yake.
No way.
Kwa hivyo K28 alimwambia sikiza, mimi sio brother yako. Ulipiga brother yako hadi ukamuua. Na kwa hivyo usitarajie unaweza nifanyie venye ulimfanya brother yako. Otherwise, kama utafaulu kumpiga Crazy Monkey, basi nitakubali kupigana na wewe.
Crazy
Iwapo utaweza kumpiga Crazy Monkey, nitakubali basi kupigana na wewe.
that.
Akamwambia ni sawa sawa, lazima tutapigana.
It's true. I've waited 12 years. I wish we'd finished that fight. The one neither of us managed to win.
I'll be granting that wish.
I'll be granting that wish. Tutaweza kupigana na wewe nikimalizana na Crazy Monkey. Akaambiwa na Crazy Monkey anataka kuongea na wewe.
Before your duel, Crazy Monkey wants to meet you.
Crazy Monkey wants to meet you before your duel. Kabla ya zile pigano ambazo mnafaa kupigana na Crazy Monkey, Crazy Monkey anataka kuongea na wewe. Sasa kumbe hawa maprisoners wakati wanapatiwa chakula design kama hiyo, wakati wanapakuliwa basi chakula, Ng'ang'aduma mwenyewe ndiye huyo huyo. Watu wanakuwa na taabu. Imagine huyu Ng'ang'aduma akatoka all the way kutoka Kiserian kichijio, akakuja kuanza hapa basi kujifanya mwanajeshi. Sasa cheki amekamatwa. Ng'ang'aduma ndiye huyo. Sasa Ng'ang'aduma alikuja akaona basi mwenzao venye amefanyiwa. Ng'ang'aduma oye, kuona mwenzao basi ameweza kunywa damu na kuuawa, hapa kaanza kuleta shida. Kwanza kuleta shida, wakaanza kuvamiwa. Maskini Ng'ang'aduma, Ng'ang'aduma. Lakini venye Ng'ang'aduma alifanyiwa, cheki huku, kisha.
Ng'ang'aduma ukiwa maskini Ng'ang'aduma. Pata moja kidogo jamaa toka kuingilia fasta fasta pressure kapara on time, lakini it's too late. Wakati jamaa wetu hapa basi anakuingilia kumcheki Ng'ang'aduma. Ng'ang'aduma tayari ni kuisha maneno, amebakisha basi akayani yuko hali mahututi. Ng'ang'aduma alianza kumwambia kill me please, finish me up, nahisi uchungu ingine mbaya mbovu,
Please kill me. Finish me.
tafadhali nimalizie mwanzo, nahisi uchungu mbaya sana, sitaki kuendelea kuhisi huu uchungu, niondolee uchungu woye, niuwe tu tafadhali, niondolee uchungu waise, aise, niondolee uchungu, niondolee uchungu woye, niondolee uchungu nani. Kamaliza, kampiga tiger fist. Ng'ang'aduma kwisha maneno. Hakufurahishwa na kile kitendo, lakini angefanya nini wala angetenda nini? Mwanzo kabisa Ng'ang'aduma alikuwa hapa basi kabisa kabisa ako kwa uchungu na alihitaji kusaidiwa kuondolewa ule uchungu.
Who did?
Sasa nani amefanya hili jambo?
An offer.
Akaambiwa it's an offering to the crazy monkey.
Crazy monkey.
Damu imekunyiwa stara kama hiyo. Hivi ndivyo na ambavyo watu wanamalizwa. Hivi ndivyo na ambavyo watu basi wanadidishwa. Hivi ndivyo na ambavyo basi watu wanauawa, wanauawa tena mauaji ya kinyama. Aliamua sasa kwenda kumwona huyu Crazy Monkey. Ingawaje sio siku ya kupigana, lakini sasa Crazy Monkey anataka kubonga na yeye.
Reveal your
Sikiza venye kanaongeaga kale aka Crazy Monkey. Crazy Monkey ndio huyo. Ni moja kati ya wale watu wa kitambo zaidi, moja kati ya watu wamekuwa wakubwa tangu utotoni mwao hapa basi bila shaka pale kwa Hades. Amejao na spirit ya Hades ndani yake. Jamaa wetu akakaa stand by, cheki mishipa, dondi stand by. Wow. Huyu amejawa basi na zile mapepo na ameishi kukula hai za watu. Anakula uhai wako, anakunywa damu yako, anakula nyama ya binadamu ili aweze kuwa moja kati ya mapepo wabaya kabisa ambao wanaabudu Hades. Ameishi hapa basi kukula nyama ya binadamu, kukunywa damu ya binadamu, na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale kukunywa moruru wa ridho wa binadamu. Wololo yaye. Hizo ndizo vitu zimemfanya hapa basi apore design kama hiyo.
greatest regret.
Hizi ndizo vitu zimemfanya apore design kama hiyo. Anatoaga vitu kama vile figo za binadamu anakula, anakula kitu kama vile kaigagio ya binadamu, maini ya binadamu anakula, figo ya binadamu anakula, makagare ya binadamu anapika kama mayai, anamwagilia kwa pan, anakaanga na mafuta na kisha anasosi. Wololo yaye. Ni mtu ambaye amezoea kukula mitura ya binadamu, yani makagare anachoma vizuri zaidi na kula kama mogaroro. Ni mtu na ni mnyama. Na huyu ndiye sasa wanakuja kupigana na jamaa wetu live and direct in a fight to the death. We. Na siku ya the fight to the death inajongelea, siku ya fight to the death inakaribia. Cheki maneno. Lakini kuna bidhaa fulani utakuja kuona hapa basi alikuja akimwaga kwa uwanja. Mwanzo huu ndio uwanja ambao hapa basi zile pigano zitakuja kupiganiwa sasa. Huu ndio uwanja ambao zile pigano zitakuja kupiganiwa sasa. Cheki maneno, zile pigano zitakuja kupiganiwa kwa ule uwanja. Na kwa hivyo ikawa ndivyo hivyo hapa basi bila shaka pale kuna vitu fulani fulani ambazo aliweza kumwaga, na kisha hatimaye sasa siku na wakati, muda na nyakati ukafika sasa. Ikawa ndivyo hivyo, pigano litakuwa pigano moja deadly zaidi. Manzi ako hapa kuweza kupiga picha.
Time!
And it's time now. Mataa yakawashwa. Cheki maneno. Ni pigano ambalo laaminika sasa itakuwa one of the top.
Maprisona wote wakiomba Mungu amsaidie hapa basi jamaa wetu K29 aweze kushinda. Mwanzo huyu tu ndiye anaonekana basi kuwa mkombozi wa maisha yao hapa kwa hili temple la the Hades Temple. Kidogo the crazy monkey, it's now a fight to the death. Cheki na uchunge sana nani, uchunge sana huh? Crazy monkey anabwagwa hadi kuro pano chini kicha kupanda kuja bio bio cheki maneno panda speed speed, ndio hili shasha. Manzi ako hapa bado anapiga picha, cheki. Manzi akaamua kupiga picha, cheki. Huh? Kumbe hapendi moto, ile flash ilitoka kama moto, na ni mtu ambaye amezoea mambo ya giza, hapendi moto. Ndio hata pigano unaona zimeandaliwa mchana, yani usiku. Ndio sababu pigano hazikuandaliwa, ndio sababu pigano hazikuandaliwa mchana, zikaandaliwa usiku. Mwanzo yeye anakunywa damu ya binadamu, ako na upepo, ako na ushetani ndani yake. Kwa hivyo hapendi mwangaza, hapendi mwangaza. Yule crazy monkey. Why? Crazy monkey shasha. Kale soso wa joka. Jamaa wetu anashindwa. Huyu kwani ni soso wa joka ama namna gani? Lakini katambe bado. Cheki. Katambe bado. Wala la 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 la. Cheki. Hey! Na hii arena imepangwa kweli kweli. Crazy monkey. We, kwani umeanza kuhepa? Crazy monkey. Kwani umeanza kuhepa ama namna gani? Wa, crazy monkey, wacha kuhepa. Uroro githiko. Eh? Unahepa unaenda wapi? Ero, Kajiro. Eh? Kajiro, unaenda wapi nani? Nakuuliza, Kaji Iro, ina maana unahepa ukienda wapi? Ushetani utawacha. Ushetani utawacha. Ya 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 ya. We, Mwinyogodo akobaka na staili inajulikana kama vile mwinyogodo. Mwinyogodo, mwinyogodo. Bana machizo. Mwinyogodo shasha. Kidogo. Kamejificha. Jamaa wetu fasta fasta kukafuata. Kukafuata. Ala, mwanzo anataka kuzima kabisa na kukomesha Uhadis. Walipigana ikafika hapa basi mwendo wa saa 8 ya usiku. Kumbe yule Undertaker alikuingilia. Undertaker amekuingilia. Cheki. Yule mwenye huzika watu yani. Chunga sana jamaa wetu. Cheki wewe, nikawazimu. The crazy monkey. Kifika mpaka ni upande wa mashorat. Kakofiti kamekula hapa basi bila shaka pale nyama za binadamu na damu za binadamu. Sana, kamekunywa damu mingi sana ya binadamu. Kafuatwe shisha. Ibi kafuatwe. Wa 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 wa. Salala. Lakini jamaa wetu pia achunge Crazy Monkey. Sasa kanafanya hivi vyote achoke. Mwanzo hakawezi kakachoka. Crazy Monkey hawezi akachoka. Mwanzo yeye sio binadamu kamili. Amekunywa damu mingi sana ya binadamu mpaka ubinadamu kaisha. Kwenda kukunywa damu ya jamaa wetu, Undertaker kawasha moto. Itu ndio inamuweza basi Crazy Monkey. Hatakai kuona mwangaza. Kuona mwangaza akatupa mbao. Bash. What? Ah, ni olibo. Bunawasha moto, ninakumbuka venye Mungu atanichoma. Ah. Oh. Wabe! Watu walianza kuenjoy. Mbele walikuwa wameona kifo na macho. Walikuwa wameona kifo na macho. Juu walikuwa wanajua huyu akimalizwa sasa hakuna mtu mwingine ataweza kumaliza nani? Hakuna mtu mwingine ataweza kumaliza Crazy Monkey. Crazy Monkey, Crazy Monkey kitu gani? Oka.
Mawe, hakuna kuhepa. Sasa kanaona moto, kanakumbuka venye Mungu atakuja kukachoma. Kanakumbuka venye Mungu atakachoma. Crazy man kisasa kanajaribu kuhepa, lakini hamna cha kuhepa. Jamaa wetu aliingia nako kwa maji stara kama hiyo, lakini hata kakuwa kwa maji kalionwa mwovu yenye hujawahi ona shisha. Cheki maneno. Mwanzo bado moto unamulika. Umekula nyama ya binadamu wengi zaidi. Umeua watu wengi zaidi. Ukakunywa damu za watu wengi zaidi. Nimekufa ku. Kisha jamaa wetu akatoka razia design kama hiyo. Wow! Crazy man K. Kuisha maneno. Wapi wapi wewe basi nilikuwa nakuambia tu jamani mnoma. Nilikuwa nakuambia tu. Wewe sasa angalia venye tu nilisema. Undertaker amesaidia. Yaani yule kale kamtu kakuzika watu kamesaidia sana. Lakini ungeshindwa, kwa nini kasaidie? K28 aliumwa mbaya mbovu. Ripoti zikafika. Wana Hades wanaendelea kuuawa, wana Hades wanaendelea kumalizwa, na inaonekana wana Buddhist wakiongozwa na K29 ni wadedri. Hebu soma. Hii ni kutengenezea Japani jina ama ni kuharibia Japani jina? Mchinese ameweza kuua mwanafunzi wa Hades. Na tunataka Hades itambuliwe na iabudiwe. Tunataka Hades itambuliwe na iabudiwe kote Asia. Juu Hades ikiabudiwa, watu wakiabudu Hades, Japan itakuwa na power all over Asia. Sasa Japan imeanza kuisha nguvu. Japan imeanza kuisha nguvu. Hicho ni kitu sasa Yesu wake ameambiwa. Kumbe sasa naye Manza alikuja kuandikia babake barua. Akamwambia, dadi, uliishi kuniambia ati kuabudu ni kuabudu tu. Lakini kama kuabudu ni kuabudu Hades, enyewe dadi, kuna kitu isicho cha kawaida. Mwanzo mimi najua binadamu ni kupendana na kuishi pamoja. Lakini itakuwaje Hades? Kuua ndio kitu muhimu. Kumalizana ndio kitu muhimu. Chenye mnafunzwa ni hakuna kusameheana. Ai dadi, sijaipingana na wewe, lakini for the first time daddy, this is not the right way to live.
Master.
Hii sio njia mzuri hapa basi ya kuishi. Kumbe wakati Manza aliweza kuandikia babake barua pale kwa temple, haka ka priest hapa basi waliweza kupata barua. Unaona? Waliweza kupata barua yenye Manza aliandika. Na hapo ndipo Yasuaki Kikurata basi akatoa order. Akadai wakati pigano kubwa litakuwa likipiganwa, mwanzo sasa lazima waweze kupigana wote wawili sasa, K29 na K28. Akadai wakati pigano kubwa litakuwa likipiganwa, maprisona wote wenye wako hapa wauawe, na watoto wote na mtu yoyote ambaye bado hajajiunga na Hades auawe. Hiyo ndiyo amri sasa. Yasuaki Kikurata ametoa amri, yeyote mwenye hajakubali kujiunga na Hades auawe. Hiyo ndiyo amri yenye Yasuaki Kikurata aliweza kuchomoa. Kisha wote wenye basi bila shaka pale ambao wameweza kujiunga na Hades kastara kama hiyo, wenye wanapinga Hades wakahangiwa juu design kama hiyo. Wamepewa siku tatu wajiunge na waweze kuabudu Hades.
Without a pass, all are forbidden to go outside.
Walihangiwa design kama hiyo. Na hapa ndipo sasa jamaa wetu Richikia akaona ai, mambo sio mazuri. Kwa hivyo akaona sasa mtu ambaye wanaweza saidiana na yeye ni huyo Undertaker. Unaona? Oye. Hawa tayari wameuawa. Kuja kuacha stara kama hiyo mwanzo, kiwacha design kama hii hapa basi naye Undertaker anawazika. Yule jamaa wa kuzika watu basi hawa wakiwachwa design kama hii, anakuja anawazika na stori zao zinasahaulika. Lakini aliweza kuacha kabarua. Mwanzo alichekia kuona huyu Undertaker ni Mchinese. Na yenyewe hapa hawezi akafanya kila kitu kuwa peke yake. Na juu anafuatwa kila pale ambapo anaenda basi na hawa wana Hades, hapa basi lazima aweze kusaidia. Sasa amri imefika, watoto wote wauawe. Mtu yoyote ambaye haabudu Hades auawe. Hiyo ni amri. Mtu yoyote mwenye haabudu Hades auawe. Amri tayari imefika. Na Watauawa during wakati vita zinaendelea. Wakati huo ndio wanafaa kuuawa. Haya, jamaa wetu alikuingilia. Ambao wamekataa kuabudu Hades, wengine wamehangiwa kura upande wa juu. Akamwambia fanya hivi. Hawa watu badala wa hang, wacha wajaribu kupigana na mimi. Wapatiwe nafasi. Sasa jamaa wetu kuna plan amechora. Hebu tuone ni plan aina gani. Mwanzo aliona hawa watu wakikaa upande wa juu watadedi. Na yeye kufanya kila kitu itakuwa ni ngumu. Unaona? Kwa hivyo akamwambia basi bila shaka pale wanajeshi wanataka our challenge. Na kuliko wahangiwe hadi wakufe, heri wapigane na yeye to the death. Babara yue, tujaribu bahati hapa. Bas. Kama jeshi oye. Heri manze kung'ang'ana ujaribu ukufe usemage ulijaribu kuokoa maisha yako juu kuliko atienda hivi hivi sijui nini alafu mtu adedi. Kwa hivyo mimi nimeona hata nyinyi mkiweza mkuja mjaribu maisha bahati yenu. So sisi tukiwa wawili tutajaribu kumpiga K29, tukifaulu kama venye tumeambiwa tutaruhusiwa kwenda nyumbani.
Part of our
Bas.
won't get
Wamesikizana hivyo. Okay, twende sasa. Amemwambia mkinishinda mtaruhusiwa kwenda free of charge. Lakini unaona kuna kabarua aliwachia yule Undertaker. Undertaker ndio huyu. Kisha upande wa juu K28. Hawa nao wako serious. Wakifaulu, babarai, bajaji tutakumada si ati ni Joski. Okay. Mkifaulu kunimada mnaruhusiwa muende. Lakini jamaa wetu anataka kuokoa maisha yao. Cheki venye anataka kuokoa maisha yao. Hebu tuone. Mwanzo unaweza shindwa, anawapiga aokoe maisha yao, lakini ndio the more anawapiga the more anaokoa maisha yao. Hiyo yote sasa ni kuokoa maisha yao. Hiyo yote ni kuokoa maisha yao. Cheki kuokoa maisha yao. Hiyo yote ni kuokoa maisha yao. Kuokoa maisha yao. Utakuja kujua namna gani. Hata huyu maisha yake iliokolewa. Kuokoa maisha yake, cheki kuokoa maisha yake. Hii ni kuokoa maisha yake. Hii ni kuokoa maisha yake.
I'm sorry.
Pole, ninaokoa maisha yako. Ninaokoa maisha yako. Kisha faster faster Undertaker kakuja. Hey, oya athire oira. Oya athire oyo. Hawa wamekufa yani, wamekufa, wamekufa, wamekufa. Wapelekwa wakazikwe. Sasa mnaona mmekufa. Okay, edo kawazike. Lakini kuna plan. Kuna mishoni wako nayo jamaa wetu na yule Undertaker. Kuna mishoni fulani wako nayo Undertaker na jamaa wetu, kuna mishoni na ambayo hapa basi bila shaka pale wako nayo. Kisha jamaa wetu akaambiwa sasa the next fight utapigana na mimi. Kumbe mishoni yenye iko hapa basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, hawa watu ni kweli ni maisha yao ilikuwa inaokolewa.
Cheap.
Juu jamaa wetu aliwagonga design ambao wataweza kufaint wakae kama wamekufa. Unaona? Kwa hivyo sasa huyu alikuja kuwafufua, kuwaamsha. Haya, we. Yaani already tumefika kwa shetani wewe ndiye goma. Hapana. Mimi pia nilikuwa huku. Mimi pia nilikuwa mwana Hades. Haya, jamaa wetu alipewa sasa nafasi ya kuja kuongea na watoto. Walimruhusu aje abonge na watoi. Walimruhusu aje abonge na watoto. Zaidi kuna kale katoto ambako hapa basi anakapenda sana kutoka kwa Shaolin Temple. Hebu imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, hawa ni watoto na ambao hapa basi ni watoto innocent sana. Watoto wasio na hatia. Watoto ambao ni innocent sana tena zaidi, lakini wanalazimishwa kuabudu kitu na ambacho basi hawataki kuabudu. Wanalazimishwa kufunzwa vita wakiwa hapa basi hawajafikisha umri. Wanalazimishwa kufanya mambo kama hayo. Cheki kamtoi kama haka.
Get me out of here!
Twende nyumbani, twende nyumbani tukakunywa uji na ugali. Nimemisi uji ya ugali. Nimemisi uji ya ugali. Twende nyumbani tukakunywa uji ya ugali. Maisha hapa imekuwa gumu. Twende, twende, twende. Oye, shosho naguka mahala ate oi. Wewe, hatuwezi tukaenda saa hii. Saa hii haiwezekani.
Hapana, imagine huku venye mtu anakaa, unakaa uchi, unalala uchi, unaamka mazoezi, unalala mazoezi, unakula mazoezi na unaambiwa ati lunch ni uamini umekula na hujakula. Oye, maisha ni gumu. Twende nyumbani kaisa, si wewe ni mnoma, twende nyumbani. Oye soso, oye soso itoe, woi woi woi. Twende kwa soso, twende kwa soso. Oye, mtoi anatamani sana kwenda nyumbani, lakini sasa maskini wa Mungu, haiwezekani. Kwa sasa haiwezekani kwenda nyumbani kwa vyovyote vile, manzi, it's just impossible. Haiwezekani kamwe kwa vyovyote vile, haitawezekana. Hatimaye alikuja kumtembelea jamaa wetu. Na elewa, kuna tekniki moja wote wawili wametrainiwa. Kuna tekniki moja deadly sana wametrainiwa wote wawili. Kuna tekniki moja wote wawili wametrainiwa, inajulikana kama vile 17 seconds of death. 17 seconds of death. Sasa hii 17 seconds of death, huyu K28 alikuja kumuuliza jamaa wetu K29, akamwambia manake wewe hapa basi unadai wewe ni mdedri, nataka unionyesha hiyo technique, nataka unionyesha hiyo style, hiyo style nataka uweze kunionyesha,
Duel. I can.
17.
nataka uweze kunionyesha hiyo style, nataka uweze kunionyesha hiyo technique ya 17 seconds of death.
And then harnesses my inner power to find weakness. It's not really a secret. May I?
Unataka nikuonyeshe? Kamwambia ni sawa sawa. Najua unaogopa sana nisije kuwahi kuja kutumia hii technique, lakini wacha nikwambie live and direct, mimi naweza kukuonyesha kwamba na kweti naifahamu na naielewa. Yani watakuja kupigana, but alikuja kumwonyesha kwamba na kweti anaifahamu na anaielewa 17 seconds of death, ile technique sasa ya 17 seconds of death alikuja kumuonesha sasa. Cheki, hii ni technique ambayo habas ina combine mind zako, kwa akili zako unaona kama unapigana na watu wanne, lakini ni mazoezi unafanya. Cheki, 17 seconds of death. Hii ndio technique deadly zaidi kwa tempo zote. Wakati anamuonyesha naye K28 ni kuibia mastailo. Oh, anaona venye ataweza kujikinga, lakini elewa pia K28 anajua hii style. K28 pia anajua hii technique vizuri zaidi, anaifahamu na anaijua vizuri zaidi hii technique, anaijua, anaifahamu tena vizuri zaidi. Why? Rrrr. Inajulikana kama vile 17 seconds of death. Unaona? Washala. Why? Yuko fiti mbaya makusha, mbaya mbaya mbovu.
But you see,
Nimeona unajaribu jaribu, lakini kama hivyo ndivyo utapigana bana, kukuua nitakuua faster, kukuua nitakumaliza haraka. Lakini alimwambia it will be a fight to the death. Ukishinda wanashauring wote wataabudu Hades, lakini nikikushinda Hadesm inaisha. Watu wanaabudu Mungu, wanaabudu Buddha. Mwanzo hii Hadesm ni kufunza watu shetani. Hii ni kufunza watu shetani, jambo na kitu na ambacho ni mbaya sana tena zaidi.
Followers become
Hata hivyo, sasa naye Echo alikuja kupata yule, sasa huu ni mchongo wa Hades. Unaona ameweka vidole tatu. Unaona? Ni ushetani huu. Akauliza Hades, kwa nini ulete tekniki za watu kuabudu ushetani? Kwa nini iwe watu wataabudu ushetani? Kwa nini iwe ni mauaji, kifo, uharifu, mambo mabaya mabaya ndio unafunza watu kwa tempo? He?
egg.
Mbona usirudi kwenye ambako ulitoka na uache watu waishi kwa amani?
Hata kama babangu ni alikutoa kwenye alikutoa, rudi tu kwenye ulitoka. Lakini Eko alikuja akaambiwa, sikiza, baada ya mimi kumshinda huyu mwana Shaolin, Hadism itakuwa ndilo dhehebu na ndio uamini ambao unaaminiwa sana, sio tu Asia wala kote duniani. Unasikia? Kote duniani utakuwa unaenda pahali kama vile Maua, badala upate pahali kama Maua, badala upate ati Barcelona video show, unapata kumeandikwa Hadism Temple, pahali ya watu kuja kuabudu Hadism. Yaani ina maana Hadism itakuwa kila sehemu, kila sehemu itakuwa ni Hadism. Kwa hivyo wacha kushinda ukiomba haba Hadism iishe. Hapana. Buddhism, Shaolin Temple, hiyo ndio inaisha. Kisha tunaleta Hadism Japan rule. Japan itaongoza na itatawala kutumia Hadism. Otherwise Buddhism ndio itaisha. Kwa hivyo fuata maagizo na mapenzi na matakwa ya baba yako, tuunge mkono. Mwanzo huyu mtu lazima nitamuua. What can me? Huyu jamaa lazima mimi nitaweza kumuua. Haya, kumbe sasa haka kalitumwa kaende kaletea wale majamaa mabarua, kawaambie watauawa. Unaona? Kawaambie wajipange mwanzo haba siku ya vita kuna mipango wauawe. We, soma hiyo. Kakapatiana. Lakini kwenda kuchomoka, wafuasi wa Hades walikaona. Ndio hiyo we. Unafanya nini hapa we na hakuna watu wamekufa? Kalianza kuwapiga. Kakakamatwa makosa. Ficha ficha we, Kidogo nitaficha wapi? Faster.
We are absolutely positive.
Kwa hivyo wakasema kumbe we hata ndio uliakisha moto. Wewe ndio uliakisha moto eh. Utaona sasa.
When the duel takes place, in order to prevent any surprises, I suggest all prisoners are put on strict surveillance in the Destruction Sect barracks.
Fine then. Make it happen.
We'll go through the secret.
Ikasemekana pia yeye basi aweze kufungwa, wengine wakifungwa pia yeye aweze kufungwa. Sasa hawa nao baada ya kujifanya wamekufa na wakaamushwa, itakuwa sasa watasaidiana na jamaa wetu kuokoa watoto. Funguo zishatafutwa na zikaletwa nizo hizo, kuokoa watoto na mateka wote. Mwanzo ya Swaki Kikurata ambaye ndiye master mkubwa aliagiza waweze kuuawa. Kwa hivyo mishoni yao itakuwa ni kuwaokoa. Itakuwa na mishoni yao kuwaokoa. Mwanzo ya Swaki Kikurata aliweza kuagiza waweze kuuawa. So itakuwa na mishoni yao basi kuweza kuwaokoa shasha.
Rest on your...
Alright. Sasa hapa mtazamaji, hapa ndipo kitanzi kilikuja kuchomoka shasha.
That
Mwanzo Yaswaki Kikurata amedai yeyote ambaye amekataa kujiunga na Hades auawe. Ndio sasa hapa kuna nini? Hapa kuna wafungwa wengi zaidi. Mbali na hivyo, Yaswaki Kikurata kadai hawa watoto wanapoteza wakati, wauawe. Unaona? Ambao wamekubali kujiunga na Hades wako hapa, hawana ubaya. Wao wataeneza uhades kila sehemu na sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. Lakini maprisoners na watoto wale wachanga kabisa, amri wauawe. Ai, mpaka Hades hakuamini. Na mpaka mabunduki zikatayarishwa nizo hizo za kuua maprisoners na watoto. Hawa na wao walipatiwa mission kuokoa wenzao. Mwanzo ripoti zimefika wenzao wataweza kuuawa. Kwa hivyo lazima waweze kuwaokoa. Hawa wametumwa tayari kwenda kumaliza maprisoners. Maprisoners wakauawe. Amri kutoka kwa Yaswaki Kikurata. Lakini kuna waokozi wawili ndio hawa. Cheki maneno, walishagundua venye ambavyo jamaa wetu walifanya basi kujifanya amewaua. Manzi naye ndiye huyu, haamini ati watoto watauawa. Kwa hivyo alikuja kumtafuta jamaa wetu. We, Vavarai, kuja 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 kuja. Whether utashinda ama hautashinda, lazima utauawa. Watoto wanauawa, wenzako wanauawa. Tafadhali nenda ukasaidia watoto na wenzako, tafadhali kuja tukawasaidie. Alimwambia Manzi, usijali, hayo niliyajua kitambo.
Hayo ambayo naniambia niliyajua kitambo. Nilijua kitambo watakuja kujaribu kumaliza watu na nimechora mishoni. Bas, walifika kufungua mlango fasta fasta, na kisha wakaanza wana majangili. Fungueni hizo hizo, jifungueni. Bash, maprisoners shasha. Maprisoners. Wengine ni wanajeshi, wengine basi bila shaka pale ni machinese wa kawaida. Basi ni kujifungua fasta fasta. Manzi anadhani jamaa wetu hajui, lakini jamaa wetu alijua kitambo kwa hawa watu watauawa. Shajua kitambo. Kwa hivyo aliambia Manze, wewe usijali. Kila kitu kiko seti. Kila kitu ni seti, kila kitu ni chonjo. Wewe usije ukawa na wasiwasi. Kisha jamaa wetu akachomoka akiwa tayari kabisa sasa kupigana na lile jitu. In a fight to the death. In a fight to the death. Jamaa wetu yuko chonjo. Hapa napo sasa ni kitanzi. Gokimeta gima. Cheki maneno. Mavara ye. Leta matubo. Wewe ile vita iko hapa. Wana Hades. Eh? Nyinyi ndio mnaabudu shetani. Eh? Hata kama mko na mauswadi, mtaona kuja hapa. Wewe. Wewe mgoge makagari. Toe tu. We, tuwatoe tubo wakae bila tubo. Eh? Tuwatoe matumbo wakae bila tubo. Wala wanakaa na tubo namna gani na sisi tuko hapa. Bash. Ba. Bash.
Since he wanted to,
It is a fight to the death. K28 akishinda
I have a
watu wote, huyu sasa akishinda watu wote wataabudu Hades.
switch.
Jamaa wetu K29 akifika, akishinda Uhades unaisha na watu wanaendelea kuabudu Buddha kama kawaida.
Break my
Ala, alright.
that
Asante sana. Kisha wamekuja hapa basi bila shaka pale na ule mchanga ambao huwaga unapima 17 seconds of death. Kisha nayo spirit ya Hades ikanyesha mvua, ikanyesha, ikaleta mvua ili kusiwe na mwangaza wa kutosha. Sasa hii ni spirit ya Hades. Hades is an evil spirit. It's an evil spirit of death.
Oh, and Kunkai are leading the...
Yaani mnakaa hapa tu, watu wanauawa, masoja wamejiokoa. Okay, uwa watoto, uwa watoto. Priest akadai. Priest akadai watoto wauawe na kila mtu mwingine yoyote aweze kuuawa. Oh, ye cheki pale watoi walipo. Akadai hawa watoto wauawe. Mazi naye ako hapa anaomba Mungu oi. Kwanza anacheki kile kimchongo basi cha Hades. Anaona hapana. Huu sio uabudu ambao unafaa. Huu sio uabudu ambao unafaa. Lakini kidogo hivi masoja walikuingilia na wana maprizo na shasha wanataka kuokoa watoi. Manze pia yeye Eko na Elo babake ndiye mkuu kabisa na ndiye alianzisha hapa basi uhadism. Lakini hapa napo ni kitonze shasha. Manze kwa watoi kuwaweka pamoja. Wafuasi wa Hades wakiongozwa na priest walikuingilia. Kill the children. Malizeni watoto. Protect the children. Tuweke watoi ulinzi bana. Angushiwa chuma. Ni kitanze shasha. Wrath of Vajra ikuwa hapa beshini kwenye kipindi cha Lala Salama wala la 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 la. Pigano ni deadly zaidi huku nako tazama shosho aya cheki maneno K28 na K29 in a fight to the death. Wow. K29 jina lake original ni Zingwu wa Shalala. It is a fight to the death. K28 Chang Mung Tanga jina lake original. Sasa hapa ni kitanzo nani? Twende shosha K28 na K29. Cheki maneno hivi. Sasa hapa ni Hadesm versus Buddhism. Check. Wow. Wote wawili ni waded. Jamani. Na cheki sasa mvua yenye Hades inanyezesha hapa.
Kunanyesha mvua hapa ambayo imesababishwa na Hades. Hades ndiye amesababisha ile mvua. Ibia walelelelele ashalala chikumanino baru chukua Buddha finger, chukua Okeria kika. Why? Pigano ziko hapa deadly zaidi. Nini woshera moto huyu? Jitu limeanza kujaa mshasha. Jitu limeanza kujaza. Twende bado. Hawa na wao wana Hades. Bado wamekuja na mauswadi, lakini masoja wana protect watoto. Masoja wana protect watoto cheki. Ingawaje pia wanamalizwa, lakini wana protect watoto. Oi ngai, oi mwathani. Masoja wana protect watoto. Hata hivyo wanaendelea kumalizwa, wengine wanamalizwa bado. Cheki masoja, jitu. Kwanza huyo anapita na watano live and direct kuprotect watoto. Manza naye ni kuambia watoto waondoke, watoto waondoke. Masoja wana protect watoto. Hapa isa matter between life and death. Nini gutora kamwene guthesa kamwe akachukua kisu kwenda kudunga mtoi. Manza alikuja Eko. Eko akaangukiwa na kisu. Binti ya Yaswake Kikurata dungwa kisu, maskini wa mango.
Echo!
Eko akamwambia, sikiza, mi kitu tunataka ni promise ni kuwa utalinda hawa watoto, especially huyu, na wachomoe hapa wakiwa uhai. Ni vibaya sana watoto kama hawa wachanga wadogo stara kama hii wakiuawa bila hatia na bila makosa yoyote yale. Sojari mwambia I promise, naye Eko akaiaga dunia. Upande mwingine nako ni kitanzi, huku nako ni kitanzi. Tazama ndugu brother, mpenzi mtazamaji, huku ni kitanzi shisha cheki, huku ni kitanzi wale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 . Aish, huku ni kitanzi na kuambia mtazamaji, baina ya wote wawili K28 na K29. Kumbe naye Undertaker amefungwa kuro upande wa juu. Oye. Gutemena guoko. Wa! Maskini jamaa wetu. Na kweli wewe ni mwafuasi wa Hades. Amuka juu. Ndukire gwanage, amuka. Ukire nyanya kana gukore. Amuka. Amuka nikutandike. Lakini alimwambia jamaa wetu wa basi alianza kuitwa, hey, wake up man. Wake up. It's me. I am your brother.
Buddha!
Angalia uone mimi ni brother yako mwenye unafikiriaga alikufa, mwenye unafikiriaga uliua. That one?
I'm your brother!
I'm K21, your brother. Sikukufa. Nilitupwa nikiwa uhai nani? Ala, akakumbuka venye walikuwa wanacheza na brother yake, akakumbuka mpaka venye waliweza kulazimishwa waweze kupigana, akamgongesha brother yake akadai amekufa. Na sasa ameishi basi akiregret na majuto makubwa zaidi, akidhani yeye alihusika na kifo cha brother yake. Ameishi kudhani yeye alimuua brother yake, yani nduguye, lakini sasa ndugu yake kumbe ndiye huyo alimgongesha akafaint, akatupwa na wana Hades wakidhani amekufa, wakamtupa akiwa uhai. Kuona brother yake ako uhai, alidai it's time. It's time to use the 17 seconds of death. Sekunde zikaanza kujihesabu sasa. Wow! K28, you are gonna kuinamia shasha. Twende shasha. Wow! Kuona brother yake ako uhai, aliamua kumalizia hili jitu. Nogotemeni cheki jitu naro. Udakata ukate nani? Wa! Ala! Welelelelelelele. Wa! Zile pigano ziko hapa manzi hujawaiona. Ra! Cheki maneno. Wa! Yes. Wote wawili wakiwa juu, kila mtu na panchi yake sasa ya mwisho.
Panchi ya mwisho, panchi ya mwisho. Wewe K29, K28. Pasua roho. Yeye akawekelewa moja ya shingo, naye huyu akagongwa, akasikia kitu baridi baridi, kumbe ni damu yake inatoka kwa moyo inamwagika kwa tumbo. Yeye anadhani ati sasa ni kubarikiwa, amebarikiwa na Hades. Huku jamaa wetu anacheki hapa, basi bila shaka pale brother yake. Ai, niaje nasikia tumbo yangu kukuwa na maji mingi hivyo. Rchi! Ongeza nguvu. Wa! Inda. Hiyo ni ngoro. Hiyo ni ngoro. Endelea kama we ni dume. Niko 17 seconds imeisha. Uko. Niko ikoaje? Sikia maji mingi kwa tumbo. Goja goja niko. Watu wake na wao ndio hawa. Hakuna Hades tena. Hakuna Hades. Hakuna Hades tena. Salala. Masuja wanakabiliana na mahades mbaya mbovu. Kamudhe nako ukabawe. Kamudhe. Jitu likang'ang'ana. Likakuja bado. Likakamu. Likakuja bado. Ai, haliamini. Kamudhe nako chukua priest. Pigwa moja kumalizwa. Wa, mahades bado wanamalizwa. Masoja bado wanang'ang'ana. Ai, mimi siwezi kufa. Ikawaje nasikia tumbo yangu yote kumejaa maji. Watu! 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 Ngai woyenie. Alimwambia, you are the king of Vajra.
King of Vajra.
You are the king of Vajra. Ina maana you have mastered the 17 seconds of death. Jangili! Moyo ushavunja vunjwa nani? Hana moyo. Ulipatwa dondi bana, ikaongezwa na tekniki ya Tai Chi, akavunja vunjwa mpaka ile spirit ya Hades ikatoroka. Ilikuwa imekuja kuwa kama mawingu ikidhani itaweza kukonka. Garash! Spirit ikaenda. Kiongozi wao akadadishwa. Wafuasi wakaona, we, kama Mungu wetu mwenyewe mwenye tunaabudu ametoroka kama mawingu na pasta wetu ameuawa, sisi na wao ni akina nani tufuate hii kanisa? Hii kanisa ni ulimu. Hii kanisa ni kanisa upuzi. Hatuwezi endelea kufuata pale ambapo kiongozi mwenyewe, master mwenyewe, guru master mwenyewe anauawa. Mungu mwenye ambaye tunaabudu naye mwenyewe ametoroka akiwa mawingu. Hatuwezi tukakubali. Heri Buddhism! Heri Buddhism! You are the king of Vajra! You are the king of Vajra. Yani wewe ndiye mdedri, yeye ndiye mtafist, wewe ndiye champion wa machampion, wewe ndiye bingwa wa mabingwa. Na umeokoa bradhako, mbali na kuokoa bradhake, yani ikawa tayari basi amemaliza uhusiano wa binadamu na ushetani. Mwanzo binadamu walikuwa kabisa wangeingizwa pale pabaya zaidi, kulazimishwa kuabudu habasi huyu Hades ambaye ni shetani. Watu wote na ambao basi walikuwa mateka walikuja kuachiliwa design kama hiyo, wote ambao walikuwa wamefungwa ara zenye hizi. Hakika nikasemekana mpaka wale manajeshi, yani wale wanajeshi ambao walikuwa garaizi, wakadai wata make sure Hades haitawahi sikika tena, hawatawahi kubali basi popote pale ulimwenguni.
They are
Hata basi wanajeshi wa anya walikuwa wametekwa nyara raizi, wakadai Hades ni kitu ambacho ni hivyo. Hades ni kuabudu shetani na ni jambo na kitu ambacho hakitawahi ruhusiwa hapo ulimwenguni.
recognized. Men.
Mwanzo itakuwaje? Buddhism basi bila shaka pale ilikuwa inapingwa na ndio shule na ambalo limekuwa likifunza watu kuishi na utu. Utu ni ubinadamu na binadamu wanafaa kuishi kwa mapenzi. Mwanzo penzi ni mtu na Penzi bado ni umungu.
Try.
Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale brother yake akamwambia, manze, mimi niliweza kutupwa nikiwa uhai.
Take.
Wakati ulinigongesha walidhani nimekufa, wakanitupa nikiwa uhai.
Yes.
Nikaishi siku nenda siku rudi, manze bradhangu nikikutafuta. Lakini at least at long last manze tumeweza kupatana. Kijana aliweza kufurahia zaidi, kila mtu aliweza kufurahia zaidi. Mwanzo hapa hata waliweza kumzika kwa heshima yule manze kwa jina la Eko. Mwanzo Richa na kuwa Eko babake ndiye mwanzilishi na ndiye aliweza kuleta ile pepo ambao hapa basi unasikia ni pepo iliweza kuchukua na Yesu wake Kikurata, iliweza kusaidia Majapani sasa bila shaka pale katika sabra shaka pale kuweza kupigana.
The truth.
Lakini all the same hakuna siku, hakuna namna ile evil kwa jina la Hades ingeweza kukonka Buddhism. Mwanzo Buddhism inapenda amani na upendo, lakini Hades ilikuwa inahubiri mauaji na uharifu. Mwanzo it was evil spirit. Unaona, waliweza kumzika stara kama hiyo habasi Eko, wakamwacha na vitu zake basi, na wakamtakia maisha mema pale ambapo basi ataweza kuelekea baadaye. Unaona, lakini hata hivyo jamaa yetu akadai atakaa hapa akigojea in any way anytime mtu mwingine akijaribu kuleta ati kitu kama Hades ataweza kukabiliana na yeye na kumaliza. But all the same basi, dogo brother, wapenzi mtazamaji, basi elewane kama ilivyo kawaida, basi chochote kilicho na mwanzo basi lazima kiwe na mwisho wake. Hivyo hapa basi nami nikicheki naona nazo pesa zako zimefika mwisho wake. Wrath of Vajra. Mwisho mwisho. Kubishini wako Mansarakta Topa Ranking DJ Ranking Afro Amigos.